Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi inayokwenda kwa jina la Asili Yetu Kijiji cha Ajabu. Nikukaribishe sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu. Msikilizaji wangu na mfuatiliaji, ninafahamu kabisa kwamba katika simulizi yetu hii sehemu ya pili tuliishia mahali ambapo vijana wale kutoka mjini ambao wameingia katika kijiji cha Mbwete kwa ajili ya kujifunza maisha ya kijiji kile na kufanya tafiti ili waweze kutambua namna gani wanaweza wakaelimisha. Tuliishia mahali ambapo tayari wamefika katika kijiji kile, lakini wanashikwa na butwa baada ya kushangaa nyumba ambayo waliokuwa wameelekezwa kwamba waweze kufikia pale na huyu mtu anayekaa katika nyumba hiyo atakuwa ni mwenyeji wao. Oh, nyumba ile ilikuwa imeungua moto, na hata walipoulizia taarifa za mtu yule waliambiwa kwamba mwalimu yule Kunda aliondoka pale miaka 13 iliyopita. Msikilizaji, tuliishia mahali ambapo basi wamebaki na butwa, wamepata butwa kweli kweli, wakiwaza ni nini ambacho kitaendelea sasa, ni nini cha kufanya. Ni wewe na mimi sasa ndani ya simulizi tulivu tuweze kujua ni nini kinaendelea katika Asili Yetu Kijiji cha Ajabu. Karibu ungana na mimi, msimuliaji wako ni Simulizi Tulivu. Basi bwana, watu wale ambao waliokuwa wanahangaika wakitaka kufahamu kwamba ni vipi, ni nini kitaendelea. Msikilizaji, alikuja mtu mmoja pale ambaye alikuwa akiwauliza kwamba wanataka nini na wanamtafuta nani. Mtu yule baada ya kuwauliza, na wao wakabaki na kigugumizi wakianza kujieleza kwamba wamekuja kujifunza ni namna gani watu wa pale wanaishi. Alikuwa mtu yule naye akisisitiza sana kwamba waweze kujua vizuri. Lakini mtu yule baada ya kuona kwamba kama hawaeleweki eleweki hivi wale vijana, alisema kwamba twende nikaonyeshe mahali ambapo mnaweza mkajieleza vizuri na nyinyi mkaeleweka, kwa sababu hatari ya kijiji hiki ni kwamba itakapogundulika kwamba mmekuja kuelimisha pengine watu kuacha tamaduni zao, mnaweza mkapata adhabu kubwa sana na pengine mnaweza mkapata hata kifo. Mtu yule aliwapeleka vijana wale moja kwa moja mpaka kwa mzee mmoja ambaye alikuwa akifahamika kama Isanzu. Alifika mpaka pale, wakapokelewa vizuri, wakiulizwa nyinyi ni akina nani. Walijitambulisha vijana wale wafanya tafiti, na hivyo wakawa wanamweleza mzee Isanzu kwamba bwana, sisi tumekuja hapa kwa sababu tunahitaji kujua tamaduni za hapa. Hawakutaka kumweleza kwamba wanahitaji kuelimisha watu wa pale, la hasha. Walibaki kumweleza tu kwamba wao wanataka kujifunza namna ya watu wa pale wanavyoishi. Mzee Isanzu huyu, msikilizaji, alikuwa ndiye baba mzazi wa Zwena ambaye alikuwa amempoteza Zwena kwa muda wa miaka 13 akiwa hajui mahali alipo. Vijana wale waliulizwa ni nani aliyewaelekeza kwa mwalimu huyu Kunda, mtu ambaye ni miaka 10 na kwa sasa hayupo. Walijaribu kumdanganya kwa hapa na pale, na hivyo wakamweleza kwamba kwa kweli kuna mwalimu mmoja ambaye yeye yuko kule mjini. Huyu mwalimu yeye ndiye ambaye alitueleza kwamba kuna mwalimu mwenzake ambaye walisoma naye miaka hiyo, na yeye ameajiriwa katika kijiji hiki cha Mbwete. Mwalimu huyo ndiye ambaye aliyetupa mwongozo wote namna gani tunaweza tukafika katika kijiji hiki. Mzee Isanzu baada ya kusikia vile, basi aliwaambia, kwa hiyo mnahitaji nini? Kwa sababu tayari mmeshamkosa. Sasa mnafikiri mtaishije hapa? Vijana wale walianza sasa kumuomba kwamba aweze kuwapokea, waweze kukaa pale kwake ili waweze kujifunza vitu vingi, lakini kituo kikiwa ni pale nyumbani kwake. Sasa mnataka mkae hapa nyumbani kwangu? Nyinyi watu wote hawa mnakaje hapa? Ah, mzee, sisi tuna vifaa vyetu, tuna nyumba yetu tumekuja nayo, ambayo hiyo ndio ambayo tutaiweka hapa nje kwako na sisi tutakaa.
Nyumba? Yaani mmekujaje na nyumba? Mbona sioni? Ngoja ukituruhusu tu kwamba tuweze kuonyesha nyumba yetu, tutaijenga hapa na ndani ya dakika chache itakuwa imeisha. Tutaiweka hapa hapa nje kwako. Nyumba ndio umebeba? Ndio, tunayo hapa kwenye mifuko yetu. Hebu jengeni nione sasa. Iwekeni hapo nione. Msikilizaji, vijana wale walitoa mifuko yao mikubwa ile ambayo ilikuwa imebeba mahema. Wakafunga mahema yao haraka iwezekanavyo pale, na hivyo ikatokea nyumba nzuri kabisa ambayo walikuwa wanafungua mlango vizuri na kuingia ndani. Hii si nyumba ya tofali ama nyumba ya miti, bali lilikuwa ni hema kubwa sana. Walitengeneza mahema yao ama kwa jina lingine kama wanavyoita matenet, wakayafungua, wakayatengeneza mawili, sehemu ambapo ilipendekezwa kwamba watakaa watu wa kike na sehemu ambayo watu wa kiume wangekaa. Ilikuwa ni pale nje kwa Mzee Isanzu. Hapo ndipo Mzee Isanzu aliposhangaa sana. Hakuamini kabisa kwamba kuna uwezekano wa nyumba kujengwa ndani ya dakika chache tu na nyumba yenye vyumba kabisa huko ndani. Mzee Isanzu alishangaa sana, akaona haya nayo ni maajabu ya aina yake. Ni vitu ambavyo hajawahi kuviona katika maisha yake. Alikuwa amezoea tu nyumba zao za kujengwa kwa kutumia miti na matope na fito, lakini hapo akashangaa kwamba nyumba inatokea nyumba kamili bila hata kutafutwa kifaa kama vile mti, fito ama hata nyasi. Kuanzia pale Mzee Isanzu alionyesha kwa kubali sana wale. Na msikilizaji, prosesi zote, huduma zote zilizoanza kufanyika toka kule njiani mpaka pale zilikuwa zinarekodiwa kupitia simu janja. Na hatimaye Mzee Isanzu akaambiwa, hebu angalia jinsi ambavyo tulivyopata shida wakati tunakuja. Mzee Isanzu aliwekewa pale kwenye ile kompyuta, akaanza sasa kuonyeshwa kama movie. Mzee Isanzu alishangaa sana, akasema haya, yani hivi vitu mmefanyaje? Imekuwaje? Mzee Isanzu alikuwa hajabahatika kuona video hata siku moja. Alikuwa hajui kitu kinachoitwa television wala kitu kinachoitwa kwamba ni video inarekodiwa. Alikuwa hajawahi kuona. Alishangaa sana kuona wale wazee ambao waliowafuata wale vijana kule njiani wakiwa wamerekodiwa, wakiwa juu ya punda, wakaonyeshwa akiwa anawaona yeye mwenyewe. Alishangaa pia kuona jinsi ambavyo mbele ya barabara ilivyokuwa imeziba. Alishangaa kuona jinsi ambavyo video ya vitu vyote ambavyo vilivyofanyika. Mzee Isanzu alishangaa sana, akaona huu pengine ni uchawi wa aina yake. Mzee Isanzu alikuwa ameshangaa sana kuona watu ndani ya kioo, watu ambao anawajua, barabara anazoziona, kila kitu. Alishangaa sana, hajawahi kuona video toka azaliwe. Mzee Isanzu kutokana na vile alifurahi sana, akasema hapana, nyinyi mtakaa hapa hapa. Alikubali sana wale vijana, akasema nyinyi mtakaa hapa na hakuna mtu wa kuondoa. Hayo yote ni kwa sababu tu alishangaa kuona maajabu mawili. Ajabu la kwanza ni la nyumba kujengwa ndani ya dakika chache, nyumba ikiwa imekamilika, kitu ambacho anakifananisha na yeye ambavyo akitaka kujenga nyumba anahangaika sana, lakini nyumba ile imejengwa ndani ya dakika chache. Kwa kweli alishangaa sana. Kitu cha pili alichoshangaa ni jinsi ambavyo aliona watu ndani ya kompyuta ambayo yeye alikuwa akiita kioo. Alishangaa kuwaona watu na vitu vyote vilivyokuwa vinafanyika toka njiani, vilivyowakumba wale vijana mpaka kufika pale, mpaka akaona jinsi ambavyo walivyokuwa wanajenga sasa ile hema lao, jinsi walivyokuwa wanalijenga, vitu vyote vilikuwa vimerekodiwa. Alafu mzee Isanzu akashangaa na viona vyote. Mambo hayo mawili yalimfanya mzee Isanzu afurahi sana na kuona kama yeye amepata wachawi wakubwa zaidi kuliko wachawi wote wa pale kijiji, na hivyo akiamini wanaweza kumlinda dhidi ya uchawi wowote ambao ungeweza kuelekezwa kwake. Basi kwa upande mwingine, ndugu msikilizaji, ilikuwa ni kule nyumbani kwake baba yule mzee aliyeitwa Kijiti Kinene, yeye ambaye aliyekuwa akiongea na mtoto wake. Siku zilikwenda, na siku hiyo alikuja mwana baba mmoja pale nyumbani kwake akianza kuongea naye. I say, bwana mzee wangu Kijiti Kinene, nimekuja hapa. Nimekuja bwana hapa kwako Na ni kwa sababu ya huyu kijana wako Skoba. Tabia zake bwana zimezidi kuwa mbaya. Kazi yake kuiba mazao. Hizi taarifa watu wengi wanazilalamikia sana huko, kwamba kijana wako anavunja mabanda ya watu yaliyohifadhia mazao, anayachukua, anaenda kuyauza. Kijana wako kwa kweli amefilisi watu wengi sana hapa kijijini. Na sasa hivi unaambiwa ametengeneza utaratibu wa kuongea na watu wa huko kwenye miji huko. Wanakuja wanakutana katika kijiji cha jirani, alafu anawapa yale mazao yetu aliyoyaiba huku, alafu anayapeleka, anawauzia. Mzee wangu ambaye tunakuheshimu sana, Kijiti Kinene, kijana wako ameniibia pia vitu vyangu. Ameniibia mazao yangu. Nilikuwa nimefungia kule kule shambani. Nimeyakausha vizuri, nimeweka vizuri kule, amebeba yote yote yote, amekwenda kuuza. Ameniibia juzi, na na uhakika ni yeye, kwa sababu kuna watu walimuona. Na kuna tetesi kwamba ameiba vitu vingine. Ameiba maharage ya mzee Kundundu kule mbele. Mzee Kundundu na mwanae Chikundu amewaibia mazao yao kule shambani walipokuwa wameyaweka. Inasemekana hata sasa hivi wanamtafuta. Na kuomba sana, ongea na kijana wako aache hiyo tabia, na ikiwezekana arudishie watu vitu vyao kama bado hajaviuza vingine. Mzee Kijiti Kinene bwana alishangaa sana kusikia ile taarifa, kwa sababu mtoto wake yule alishamwongea mara nyingi na ameshamwambia sana kwamba aache hizo tabia, akimwambia Skoba aache tabia za wizi kabisa kabisa. Lakini kijana wake yule akamwambia kwamba amemuelewa. Lakini hata hivyo, kumbe kijana yule alikuwa hajaacha kabisa tabia yake ya wizi. Basi msikilizaji, kwa upande mwingine ndipo mahali ambapo sasa Kitundu akiwa pamoja na Mangwaba walikuwa wako sehemu moja hivi. Walikuwa wametulia kwenye mti huku wakiwa wanamsubiri sasa mwenyeji wao ambaye ndiye anaweza kuwasababisha wao waweze kupata mazao ya kutosha kabisa. Walikuwa wakimsubiri, wakawa sasa wanashangaa, Skoba kwa nini hatokei? Msikilizaji, mwenyeji wa Bwana Kitundu pamoja na Mangwaba alikuwa ni Skoba, ndiye ambaye alikuwa anasubiriwa ili aweze kuwapatia mazao waweze kuyanunua na hatimaye warudi mjini kuyauza. Wakati wako pale wanasubiri kidogo tu, wakiwa wanaendelea kupiga story, wakati huo Mangwaba akiwa anawasha sigara tatu tatu na kuzivuta zote kwa pamoja, akiwa anafuka moshi huku anatolea moshi kwenye mdomo na kwenye pua kwa wakati mmoja. Kidogo kwa mbali walimuona Skoba akiwa anakuja kama akiwa anachechemea hivi. Sio kwamba alikuwa ameumia, lakini ndio mwendo wake ulivyokuwa unafanana. Walimuona akiwa anakuja kwa mbali, na wakati huo Mangwaba akiwa yeye hajui ni nani, lakini kwake Bwana Kitundu alikuwa anamfahamu vizuri kabisa. Alimuona akiwa anakuja na mwendo wake wa kudunda dunda kama anachechemea hivi, na hapo sasa ndipo alipomwambia Bwana Mangwaba kwamba oya jomba, mwenyeji ndo yule pale, sasa ule ndo utajiri pale. Akija tu hapa anatupeleka mahali, tunachukua mazao, tunakusanya, tunachukua usafiri, huyo tunarudi zetu mjini. Ah, mambo si ndo haya, bora ametokea bwana. Mangwaba alimtazama Kitundu akimuuliza, sasa oya, yule pale yule anavyotembea yule anaweza kutupa dili za maana yule kweli? Ah, wewe ngoja utaona. Ha, unafikiri anko? Ha, Mangwaba unamchukulia vibaya, yule ndo Skoba mwenyewe sasa. Yule ndo Skoba mwenyewe. Ngoja utamuona sasa. Wewe ngosubiri aje hapa. Wakati wanaendelea kupiga story, kweli bwana Skoba alifika mpaka pale na kuanza kusalimiana nao kwa furaha kabisa. Wakati huo wakitafuta sehemu ya kukaa. Lakini Skoba akawaambia, bwana, tunakaa nini? Simshakaa muda mrefu, twendeni moja kwa moja nikaonyeshe mzigo. Waliondoka Mangwaba, Kitundu pamoja na Skoba wakiwa wanaelekea mahali ambapo sasa Skoba alikuwa ameyaficha mazao yale. Yalikuwa ni mazao mengi kweli kweli. Waliondoka na hatimaye wakafika. Wakati wanafungua tu sehemu ile ili waweze kuchukua yale mazao ambayo kwa kukadiria yalikuwa ni kama magunia 200 hivi. Walipofungua tu na kuanza kuyazoa pale, wakiwa kabla hata hawajakubaliana bei, ndipo ambapo waliposhangaa walinzi wa kijiji wakitokea pale na kuwaweka chini ya ulinzi. Skoba pamoja na Mangwaba akiwepo Kitundu waliwekwa chini ya ulinzi na kupelekwa katika sero ya kijiji kile ambapo sasa walifungiwa kule. Bahati nzuri kwa bwana Mangwaba haikuwa shida sana, kwa sababu alikuwa bado na begi lake lile ambalo lilikuwa na sigara nyingi sana. Msikilizaji, Mangwaba sigara ambazo alizokuwa anatembea nazo zilikuwa zinaweza kufika hata 1000 au 2000, itategemeana na wakati. Kwake yeye sigara alikuwa anazifanya kama chakula vile. Na kwa sababu alikuwa na uwezo wa kifedha, basi alikuwa anabeba sigara nyingi sana. Alifungiwa pale kwenye ile sero, na kwake alikuwa ni ana furaha sana kwa sababu pamoja na kufungiwa pale, lakini sigara alikuwa nazo. Aliendelea kuvuta sigara tatu tatu mpaka nne nne, huku akiwa anaendelea sasa kulalamika, akimlalamikia Kitundu ni kwa nini amemleta kule. Yaani wewe bwana, tamaa zako tu za fedha hizi. Sasa angalia, tuko chini ya ulinzi maeneo ambayo hatuelewi, tumewekwa lock up huku. Yaani bwana wewe. Ah, oye anko, acha bwana, kwani tungefanikiwa ingekuwaje? Wewe tungefanikiwa ungelalamika hivi? Mimi nimekwambia dili. Au Skoba, mimi naongea uongo? Ndio hivyo bwana. Mimi ningewapatia mzigo, sema bwana mimi sijui ni nani katusomea ramani bwana. Sijui nani katusomea ramani aise. Anaanza kusema sijui nimeiba sijui nini. Ah. Bwana ndo hivyo bwana. Oya. Kwa hiyo kumbe haya mazao wewe ulikuwa unayaiba. Ah, sio kuyaiba bwana, mimi nayachukua tu mashambani, si wanayaacha kule. Yaani unachukuaje? Wanayaacha tu kule, mimi ndo nimeyachukua, nachukuaga mimi nakusanya ndo nawauzia. Unaona sasa ise. Kumbe Kitundu wewe umenileta kwa mtu ambaye yeye mazao anafanya kuyaiba. Anavyokuambia kwamba anayachukua shambani ni ya kwake amelima. Sasa angalia sasa. Angalia sasa, hebu ngoja ni malizie hizi sigara zangu kwanza hapa mkononi afu nikutukane inavyofaa. Sasa wewe unanileta huku, kumbe tunanunua mali za wizi. Hujafanya utafiti wowote. Ona sasa tumekamatwa. Ah, shenzi kweli wewe, pumbavu kabisa kabisa ise Kitundu. Kitundu kumbe mpumbavu sana, mshenzi kweli. Mimi nawekwa sero huko ise. Kazi zangu kule zinalala. Wananiambia tunachukua debe la mahindi kwa shilingi 1000 afu kumbe ni mavitu ya wizi. Jinga kweli wewe. Mangwaba aliongea pale akimtukana sana Kitundu, lakini Kitundu akiendelea kujitetea kwamba asimlaumu kwa sababu kama dili lile lingetiki mambo yangekuwa vizuri sana. Kidogo wakati anaendelea kuzozana pale ndani katika sero ile iliyokuwa inafuka moshi mwingi sana kutokana na sigara ambazo anavuta bwana Mangwaba, walikuja walinzi wawili ambao sasa wale ni tofauti na wale waliokuwa wamewakamata. Walikuja pale wakiwa wamebeba nyama nyingi sana za kuchoma ambazo walisema kwamba ni za mnyama tembo. Walikuwa wamechoma na kuziweka kwenye sahani kubwa sana ambayo ni sahani ya miti. Vile vile wakiwa na ugali mkubwa sana ambao ule ugali ulikuwa ni ugali wa mtama. Walikuja pale wakainama katika kimlango kidogo sana cha sero ile, wakawaingizia ule ugali mkubwa sana kule ndani pamoja na nyama zile, wakiwaambia wale kwa sababu hawawezi kutoka pale mpaka uchunguzi ukamilike.
Waliendelea kulaumiana huku wakiwa wanakula ugali ule wa mtama na nyama za kuchoma ambazo ni za mnyama aina ya tembo. Waliendelea kula kule ndani wakiwa wamebaki sero pale, wako chini ya ulinzi. Msikilizaji, sasa kwa upande wa pili kule kwa mzee Isanzu pamoja na vijana wake wale, walikuwa wakiongea ni namna gani wanaweza wakajifunza vitu vingi mle ndani. Pale kwa mzee Isanzu alikuwa na binti yake ambaye ni mdogo kabisa, ni binti mdogo, yani mdogo wake na Zwena, ambaye alikaacha kakiwa katoto kadogo kabisa. Kipindi anakacha hakajamaliza hata mwaka, ndipo ambapo Zwena yeye alivyoweza kuondoka. Basi wakati huo binti huyu ambaye jina lake lingine alikuwa anaitwa Tuta, basi lile ndilo lililokuwa jina maarufu pale. Mdogo wake Zwena alikuwa anafahamika kama Tuta. Basi na yeye alikuwa na furaha sana kuwaona wageni wale ambao walikuwa na mambo ya ajabu sana. Na ilipofika usiku, walichukua vile vyandarua vyao, wakamwambia wana mzee Isanzu kwamba wanataka wamfungie yeye ili asiweze kung'atwa na mbu tena, lakini vile vile wanataka wafunge kwenye vyumba vyote ili watu wote mle ndani wasiendelee kuumwa na mbu tena. Mzee Isanzu alishangaa sana, akamwambia haya ndo manini? Lakini kwa sababu tayari alikuwa ameshawaamini, aliwaruhusu na wao wakaingia ndani, wakawa wamefunga vizuri kabisa. Usiku ule mzee Isanzu alipata usingizi mororo kweli kweli. Ilipofika asubuhi, hadi alichelewa kuamka. Aliamka mida ya saa 4 asubuhi kutokana na kwamba alikuwa hajapata usumbufu wa mbu usiku ule kabisa. Alifurahi sana na akaamka akajiandaa vizuri. Akapiga mswaki akamaliza, na hatimaye akawaita wale vijana. Akiwaambia, ni kitu gani hiki mlichokifanya? Mbona leo nimepata usingizi mwingi sana na sijasumbuliwa kabisa na mbu? Ina maana nyinyi ndivyo ambavyo mnavyotumia vitu hivi kila siku? Walimjibu akimwambia ndio. Na pia vile vile inabidi ufahamu kwamba wale wadudu jinsi ambavyo wanawauma wanawasababishia magonjwa ambayo magonjwa yale yanaitwa malaria, na yanamfanya mtu anajisikia homa, anatapika, anapata shida sana. Mzee yule akashangaa mzee Isanzu akisema, aha, kumbe ndio maana watu huwa wanaumwaga, kumbe ni hawa wadudu wanarukaruka tu kama nzi, lakini wanalia na wanasumbua na makelele kweli kweli. Basi bwana, waliendelea kumwelimisha pale, na hivyo wakawa wamejijengea kukubalika sana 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 kwa mzee Isanzu. Mzee Isanzu sasa aliamua sasa kuwaambia, mko huru sana, mnaweza kwenda mahali, na ngoja sasa tu niitishe baraza, na kwa sababu mimi sio kiongozi inabidi niende kwa kiongozi na nimwambie ili aitishe baraza la wazee na wawakubali nyinyi kwamba nyinyi ni watu wazuri. Nimeona hata maji zetu huku mnaziweka dawa na sisi tukinywa yanakuwa mazuri kweli. Sasa ninataka mpewe idhini ya kuzunguka kila mahali na kufanya kitu chochote mnachokitaka katika hiki kijiji. Mimi kwa sababu nimewakubali na mimi naheshimiwa hapa, basi watanisikiliza. Na mkiongea vizuri na kiongozi wetu hapa, basi mtakuwa mko huru, mnafanya kila kitu, mtajifunza mambo mengi hapa. Kwa hiyo inabidi napeleke kwa Ngendengete ambaye ndiyo kiongozi wetu, na akiitisha baraza mkiruhusiwa, basi mtazunguka kila mahali, na nitawaomba wampitishe mwanangu Tuta ndiyo awazungushe kila mahali kama kuna kitu mnataka kujifunza. Msikilizaji, pale ulikuwa ni mwanga mkubwa sana kwa wale vijana ambao wamekuja kule kijijini kwa ajili ya kujifunza. Walifurahi sana na wakasema sasa hilo ndilo jambo zuri ambalo wao wanataka waweze kufanyiwa. Basi bwana mzee Isanzu aliamua sasa kwenda moja kwa moja mpaka kwa kiongozi Ngendengete ili aweze kuwaombea ruhusa vijana wale waweze kuwa watu huru pale katika kijiji. Mzee Ngende bwana aliitisha kikao, akawaitisha kikao cha kamati ya kijiji, na wao wakaja pale ili kusikiliza maelezo ambayo Mzee Isanzu alikuwa ameyatoa, na hivyo kusikiliza kama kweli wale vijana walioko pale kijijini wanaruhusiwa kuwepo pale, na kama kweli wakiwaangalia hawawezi kuleta matatizo katika kijiji. Kweli bana, kamati ya kijiji ilikaa ya wazee wale, na hivyo kuwaita vijana wale na kuwauliza wanachokitaka pale katika kijiji. Na wale vijana hawakuthubutu hata kidogo kusema kwamba wanahitaji kutoa elimu, bali walisisitiza kwamba wanataka tu kujifunza mila na desturi za pale. Waliulizwa kuhusiana na mambo ambayo wameyafanya, kama vile kuwa vile viandarua kule ndani ambavyo walimwekea mzee Isanzu, lakini vile vile kuonyesha vitu vile ambavyo ilikuwa ni video ambavyo walikuwa pia kuwa wanaangalia matendo yote yaliyofanyika. Kamati ya kijiji walio wengi walikubali kabisa kwamba wale vijana wawe watu huru na waruhusiwe kuzunguka kila mahali kujifunza. Lakini Bwana Ngende alikataa kabisa. Akasema haiwezekani. Lakini baada ya kura kupigwa, basi ilibidi wale vijana waruhusiwe, na hivyo akateuliwa kijana ama binti yule wa mzee Isanzu, mzee, yani binti yule ambaye ni Tuta, ili aweze kuwazungusha wale vijana kila mahali ambapo watahitaji ili waweze kujifunza, isipokuwa tu wasije wakathubutu kuingia katika ule msitu wa Nguru, kwa sababu ule msitu unafahamika kwamba kama mtu akiingia kule ndani hakika hawezi akapona. Basi kamati ya kijiji ikakubaliana vizuri kabisa kwamba wanaweza wale vijana kuwa huru pale, japokuwa Bwana Ngende Nguni alikataa. Ngende Ngete alikataa kabisa. Lakini pamoja na kwamba yeye ni kiongozi, lakini asingeweza kubisha kabisa jambo ambalo wazee wenzake walio wengi walikuwa wameliafiki. Hata hivyo, baadaye alipoulizwa ni kwa nini alikataa, alisema kwamba inaonyesha wale vijana ni wana uchawi mkubwa sana wa kuweza kuonyesha matukio jinsi ambavyo yanafanyika, kwa sababu yule mzee basi aliogopa sana baada ya kuona video, kitu ambacho hajawahi kukiona, watu wakiwa wamerekodiwa na matukio yakiwa yanatokea. Mzee yule akajua ule ni uchawi na wala si kitu kingine. Akasema kwa kweli mimi nimekataa kwa sababu hawa ni wachawi. Inaelekea uchawi wao ni mkubwa sana kiasi kwamba wataanza kunipiku hapa mtaani. Hapa kwenye kijiji wanaweza kuleta shida kubwa, kwa sababu wanaonyesha uchawi wao ni mkubwa mno, na ndio maana nimekataa. Kwanza hawaendani kabisa na mambo ya hapa kijijini, walivyovaa, wanavyokula, kila kitu. Ndio maana nimekataa. Lakini kwa sababu wenzangu walikubali, basi niliwaruhusu. Basi bana, baada ya vijana kuondoka pale, kikao kimeahirishwa kabisa. Na sasa vijana wale akina Deo, Halima na wengine wengi pale, Salmina na wengine wengi ambao walikuja pale kwa ajili ya kufanya utafiti na kuelimisha kijiji kile, baadaye waliondoka pale na wakirudi nyumbani kwao katika mahema yao ambayo yalikuwa nje ya nyumba ya mzee Isanzu. Walikuwa huru sasa kutembea kila mahali kwa sababu kamati ya wazee wa kijiji imepitisha kwamba Tuta yeye ndiye ambaye atawazungusha kila mahali. Walianza sasa kutembea kila mahali wakiwa wanaonyeshwa vitu mbalimbali vya pale kijijini. Wakati wanaonyeshwa, alipita kijana mmoja ambaye alikuwa anafahamika kama Nyaki. Alipita akatazama, alipoangalia pale akaona Tuta yuko na wale vijana wa kike kwa wa kiume wanazunguka kila mahali. Alienda moja kwa moja akamuuliza mzee Isanzu, sasa baba, kwa nini Tuta umemruhusu kwenda kuzunguka na wale vijana, na wakati Tuta mimi tayari nimeshamlipia mahari? Kwa nini sasa? Alafu anazungukaje kule? Alafu sisi tupo, yule mtoto wa kike anazungukaje na watu kule wageni? Kijana yule Nyaki alikuwa akiongea kwa ukali sana akiwa anamtazama Isanzu. Msikilizaji, huyo Nyaki ndiye ambaye sasa alikuwa amelipa mahari kwa ajili ya kumwoa Tuta. Na Tuta tayari kipindi kile alikuwa yuko kipindi ambapo ni karibu kabisa na kufanyiwa ukeketaji, ili baada ya hapo aweze kukabidhiwa sasa kwa Nyaki, kwa sababu kwa taratibu za kijiji kile ni moja kwa moja kwamba lazima mwanamke aweze kutahiriwa, na anapomaliza kutahiriwa anapelekwa moja kwa moja, akishapona tu anapelekwa kwa mume wake na hawezi kurudi kukaa na wazazi wake. Na hiyo ndio sababu ambayo Tuta alikuwa akilalamikiwa kwa Nyaki kwamba kwa nini mzee wake Isanzu ameruhusu Tuta aendelee kutembea na watu wa kike na wa kiume kule, ilhali tayari ni mke wa mtu mtarajiwa. Hivyo wewe kijana, hebu nisikilize bwana. Ina maana mimi ninaweza nikampeleka Tuta mwanangu mahali ambapo sio salama, na hujui kabisa kwamba hilo jambo liliamuliwa na kijiji kabisa? Kamati ya kijiji ndio ambayo ilikaa ikaruhusu kwamba Tuta azunguke na wageni. Kwa nini unakuwa na mashaka na mimi? Ina maana mimi nimeweza kumzaa Tuta, nimlee, alafu nimkabidhi kwa watu ambao siwaamini? Kwa nini unakuwa na kukosa imani kwa wazee wako kiasi hicho? Ah, hapana bana baba. Yaani kwa nini sasa hamkutupa hiyo kazi sisi? Watu wa kiume tuko hapa, afu mtoto wa kike ndo anazunguka na watu wa kike na wageni huko, watu wengine wako wa kiume. Hamuoni kama hiyo ni hatari? Afu huyu ni mke wangu, kwa nini hamjanishirikisha? Nimeshamlipia mahari. Sasa kwa nini mumzungushe hivi? Hebu kijana, hebu sikiliza. Kwa hiyo kulipia mahari wewe ni jambo kubwa kuliko maamuzi ya wazee wa kijiji. Hebu kuwa na adabu. Endelea na shughuli zako. Nani kakwambia kwamba yule sio mke wako tena? Hebu toka hapa. Nyaki aliondoka pale kwa mbele ya mzee Isanzu akiwa hajapendezwa kabisa na maneno ya mzee Isanzu. Aliondoka huku akiwa amenuna. Akaenda zake moja kwa moja. Aliona kesho yake Pela. Kesho tena alimuona tena Tuta akiwa anaendelea kuzunguka na wale vijana ambao walikuwa wanafanya tafiti za kichunguzi pale. Kwa kweli Nyaki alikasirika. Alienda moja kwa moja mpaka mahali ambapo alipokuwa Tuta. Alifika tu pale akamgusa akiwa katikati ya wale vijana, na hatimaye akaondoka akiwa ameshika, amebeba zake ndizi mbivu amezishika mkononi, huku akiwa anaendelea kutafuna kipande cha mua ambacho alichokuwa amekishika. Vijana wote pale, akina Deo na wenzake wote ambao walikuwa pale wakishangaa sana, waliendelea kumshangaa sana Nyaki jinsi ambavyo alivyopita na makaptula yake ya ngozi, hali jinsi alivyokuwa anapita ananuka kweli kweli. Akaenda akamgusa Tuta na hatimaye kwenda kusimama pembeni kidogo hivi mahali ambapo alipokuwepo, akaegemea mti. Tuta alibaki na mashaka pale, lakini alipaswa aondoke pale na kumfuata Nyaki mahali alipokwenda kusimama. Lakini kabla hajanyanyuka, Suma alimuuliza, wewe yule kwani ni nani? Na kwa nini unanyanyuka unataka kwenda kumfuata? Yule pale ndiye mume wangu ambaye tayari ameshalipia mahari. Kwa hivyo hapa anataka nikaongee na yeye. Anachosubiri tu hapa ni mimi nikeketwe, nikimaliza kukeketwa, nikipona niende moja kwa moja nikakae naye. Ndio maana ameniita hapa kuongea. Kwani kwa mujibu wa mila anaruhusiwa kuongea na wewe kabla ya kufunga ndoa? Yaani kabla ya kukua kabisa anaruhusiwa? Ya, tunaruhusiwa. Kitu ambacho haturuhusiwi ni kukutana kwa kufanya mapenzi. Lakini kuongea, kufanya shughuli za hapa na pale, zawadi naruhusiwa. Mila zenu hizo zinaruhusu? Ndiyo. Na vipi utakapokuwa umekeketwa anakuja kukuuguza? Hapana, hapana, hapana. We, haruhusiwi. Hata wazazi wangu haruhusiwi. Yaani mimi nikisha keketwa nakaa na bibi. Ndipo nakaa na bibi mpaka nipone, na nikipona sirudi nyumbani, napelekwa moja kwa moja mpaka kwa mume wangu. Huko ndipo ambapo nakabidhiwa naishi. Kwa hivyo pale alipo yeye anakusubiri wewe ili uende muongee? Ndiyo. Hebu ngoja kwanza nikuulize kitu kabla ya kwenda kule. Hawezi akakwambia kwamba ukienda kule usirudi huku tulipo? Hapana, kwa kweli hapana. Inawezekana hata kama hajapenda, lakini kwa sababu mimi niliteuliwa na wazee hawezi kukataa. Mila haziruhusu. Kitu ambacho wazee wameongea afu mtu mwingine aje akikatae. Mila zetu hapa haziruhusu. Sasa umeongea ukisema kwamba ukishakeketwa wewe unapaswa uende ukakae na bibi. Sasa bibi akiwa amefariki inakuwaje? Bibi akiwa amefariki naenda nakaa na shangazi. Na kama shangazi naye hayupo? Hapo sasa wazee, baraza la wazee wa ukoo, kwa sababu kuna baraza la kijiji na baraza la ukoo. Kila ukoo hapa kijijini una wazee wake. Wanaweza wakaamua kwamba ni mtu gani mwingine ambaye anaaminiwa katika kijiji, wanaweza wakamteua kwamba yeye ndo aende, kwamba mimi niende kukaa kwake baada ya kukeketwa mpaka nipone, na yeye ndo anikabidhi huko kwa mume wangu. Huyo mtu kama anakuwa sio ndugu, kimila chetu anaitwa embu. Embu maana yake ni mtu ambaye anateuliwa nje ya ukoo kwa sababu labda wazee wa ukoo, bibi wa ukoo au shangazi wapo wamefariki, basi anateuliwa ili kukaa na mwali ambaye tayari amekeketwa ili akishapona amkabidhi kwa mume wake. Huyo embu ni pia akisha kukabidhi, kuna mila inafanywa ya kuchinjwa na kuunganishwa na kuwa ni ndugu. Inaitwa ni familia rafiki, yani ni ukoo rafiki, kwa sababu amesimamia ndoa ya binti ambaye alikuwa anaolewa wakati huo bibi yake akiwa hayupo. Kwa hiyo huyu embu anakuwa na nguvu ya kusuluhisha kesi pale ambapo labda mtu aliyeolewa atakuwa amegombana na mume wake au kukiwa na jambo lolote anashirikishwa, kwa sababu tayari amefanya, yani kama mtu kwamba ameazimishwa. Jamani, hebu samahani, ngoja niende. Unaona jinsi ambavyo amekasirika? Naona amenuna, ameona nimechelewa kwenda. Haya basi, hebu nenda haraka ukaongea naye, afu ukirudi tutaendelea kuongea. Haya. Basi bana Tuta aliondoka pale, akaenda akamfuata yule Nyaki, kijana ambaye alikuwa tayari ameshamtolea mahari. Akafika pale, waliongea, na jinsi ambavyo walivyokuwa wanaongea, walionyesha kabisa kwamba Nyaki alikuwa amekasirika. Wewe, hii kazi yenu kwani inaisha lini? Mbona hammalizi mpaka sasa hivi? Sijajua jamani, mimi hata sijui inaisha lini kwa sababu mimi niliteuliwa tu. Sijakuuliza bwana kwamba umeteuliwa vipi. Mimi nakuuliza mnamaliza hii kazi lini? Samahani mume wangu, mimi sijui. Wakimaliza watapeleka taarifa kwa baba, na baba sijui maamuzi atakayoamua ndo hayo hayo. Aya basi, shika hii hapa. Nyaki alimkabidhi ile ndizi mbivu ambazo alizokuwa ameshika mkononi. Ilikuwa ni chane moja. Akamkabidhi ile chane moja ili aweze kutumia, na yeye alishika, na hatimaye akapiga magoti chini akimwambia asante. Na hatimaye Nyaki yeye aliondoka akaanza kutembea zake akiwa na hasira yake, huku akiwa anaendelea kumalizia kipande kile cha mua ambacho alichokuwa amekishika. Wakati huo sasa Tuta alirudi mpaka pale ambapo walipokuwepo vijana wafanya research, wa vijana wafanya tafiti pale. Akarudi kukaa nao pale, alianza kuwagawia zile ndizi, na yeye akiwa ameshika ndizi akiendelea kula. Waliendelea kula ndizi pale huku akiendelea kupiga story mbalimbali. Waliamua kwamba sasa waende mpaka kwa mzee mwingine hivi, ambaye huyu mzee ndiye mzee ambaye alikuwa ni kiongozi, yaani si mwingine bali ni Ngende Ngete. Walisema kuna vitu ambavyo wanataka ukajifunze kule. Kumbuka msikilizaji, huyu mzee Ngende Ngete ndiye mganga mkuu pale katika kijiji, na hivyo wanapaswa waende waongee naye mambo mengi ili waweze kujifunza. Kabla hawajaenda mida hiyo, wakiwa wanaendelea kupiga story, kumbe Bwana Nyaki yeye aliondoka moja kwa moja akaenda tena kwa mzee wake, yaani mzee yule ambaye tayari ameshamtoa mahari, yaani mzee Isanzu. Akafika akaanza kumuuliza, kwa hiyo baba, hiyo kazi yao inaisha lini? Hiyo kazi yao hiyo inaisha lini hiyo? Mimi sijui, lakini wakimaliza watakuja hapa. Kijana, una wasiwasi gani? Una wasiwasi gani kijana? Afu wewe hebu naomba uwe na nidhamu, lakini ni kuwa na nidhamu kabisa. Baraza, kamati ya kijiji imekubali kwamba Tuta ndiye awaongoze wageni. Wewe una wasiwasi gani? Umekuwa na nidhamu ya kuogopa kabisa kwamba inawezekana baraza likaamua vitu ambavyo vitakufanya upoteze mke wako? Na mtu ambaye amefanya maamuzi hayo, mtu kwenye kijiji, unajua kabisa ni baba yako mkubwa.
Mzee Ngende Ngete, kwa nini usiende kumuuliza? Kwa nini? Wewe unafikiri angekubali kwamba mke wako aende kuzungusha watu ambao yeye hawaamini? Hebu kuwa na nidhamu kijana. Ondoka hapa. Kama una maswali nenda kamuulize kiongozi wa kijiji. Basi bwana Nyaki aliondoka pale akiwa na hasira, akiwa anarusha mikono. Yaani msikilizaji, jinsi ambavyo alivyokuwa anarusha mikono huwezi amini kwamba alikuwa anaongea na baba mkwe wake. Aliondoka pale akiwa na hasira, moja kwa moja akienda kwa baba yake mkubwa ambaye huyu ndiye Ngende Ngete, ambaye ndiye kiongozi pale na ndiye mwenyekiti wa baraza la wazee wa kijiji. Alienda kule na alipofika pale akakaribishwa akaingia ndani. Wakati huo huo anaingia ndani, ndipo ambapo kundi lile la vijana, wale vijana ambao ndio vijana wanafanya research, wafanya tafiti, wafanya uchunguzi katika kile kijiji ili waweze kuwafundisha na kuwabadilisha. Vijana wale nao walikuwa nao ndipo wanakuja. Lakini walikuwa wametanguliwa kwa muda kidogo dhidi wao na Nyaki kufika pale. Walipofika tu pale, ile kuanza kubisha hodi wenyewe wakiwa bado wako nje ya ua. Mzee Ngede alitoka kule ndani akaja mlangoni pale kwenye ua akawatazama. Nyinyi ni wapumbavu kabisa, toka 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 toka. Alikuwa na hasira, aliwakimbiza na panga kubwa sana. Walikimbia wote na kuondoka pale kabisa, akiwemo na mwanadada mdogo kabisa, binti huyu Tuta. Wakati sasa wako njiani wanaendelea kurudi, wanaendelea kupiga story huku wakiwa na hofu kwamba wamekimbizwa na mzee yule. Hawakuamini kabisa. Basi huku nyuma napo bwana Nyaki alikuwa akimuuliza baba yake mkubwa yule, baba, sasa kwa nini hao unawakimbiza na kati nyinyi ndio mliokubali? Nyinyi ndio mliokubalia kwamba watembee na Tuta na hao watu waendelee kuangalia hapa, kufanya shughuli zao hapa kwenye kijiji. Sasa mbona unawakimbiza? Yaani unataka kuwaua na wakati wewe ndiwe ambaye uliruhusu, wewe ulikuwa mwenyekiti. Nani hawa anaweza kukubali mambo ya kipumbavu na kama hayo, mambo ya kishenzi kama hayo? Nani alikubali? Ah, baba. Hivi baba mkubwa, wewe si ndo mwenyekiti? Na wewe si ndio ulikubali kabisa kwamba hawa watu watembee na Tuta njiani? Siwezi kukubali vitu vya kijinga kama hivi. Aya, sasa leo waruhusu nani, mbona huwachukulii hatua? Kijiji wazee wengine walikubali na mimi peke yangu ndio niliyepinga. Nikasema haiwezekani. Wakafanya shughuli za kutembea na huyo mwanamke mke wako hapa ndani kwenye kijiji chetu. Hawaruhusiwi kutembea. Na hawa nilikataa kabisa kabisa, lakini wazee wengine kwenye kamati waliamua kwamba hawa waendelee kufanya kazi hapa. Watu wachawi kabisa hawa. Ndio maana mimi nikakubali, lakini mimi sikukubali, nilikataa, lakini wengi wape walinishinda kwenye kura. Lakini mimi sijakubali upumbavu huo kijana wangu. Ah, kweli? Baba, sasa tunafanyaje? Chukua kiti hapo. Njoo hapa tukae tuongee. Basi bwana Nyaki alichukua kiti akaenda moja kwa moja mpaka akiwa na kile kigoda, akaenda mpaka ndani ya ule ua sehemu ambapo kulikuwa na mti. Akaweka chini pale, na mzee yule sasa Ngende Ngete akaja akakaa pale kwenye kigoda kingine pale. Wakaanza sasa kujadili ni nini la kufanya. Alimweleza mambo yote jinsi kikao kilivyoenenda na kila kitu ambavyo kilivyokuwa, kuonyesha kabisa kwamba yeye hakuafiki wale waweze kufanya kazi. Alimweleza jinsi ambavyo wana uchawi mpaka akawa anawaambia vizuri. Yani wale watu wale vijana ni wachawi ajabu. Hapa tulipokaa hapa, tukiondoka hapa, wanaweza wakaja wakakuonyesha kwenye yale mavioo yao yale wanayotembea nayo yale, wakakuonyesha tulivyokaa hapa mwanzo mpaka mwisho, tunavyoingia, tunavyotoka, kila kitu wanakuonyesha. Baba, unasemaje? Nakwambia mimi ni wachawi wakubwa sana. Yaani madawa yao hayo unaweza ukajiona kabisa kwenye kioo. Na ndio maana mimi nilikataa kabisa wasifanye kazi hapa, na mpaka sasa hivi bado nafanya utaratibu ni namna gani ninaweza nikawaloga vizuri waweze kuisha kabisa, wateketee mmoja baada ya mwingine. Lakini kitu ninachokiogopa ni kwamba nikijaribu alafu nikishindwa, hawa wanaweza wakaniua na wakasambaratisha hichi kijiji kabisa. Kwa sababu ule uchawi sijawahi kuona mahali popote.
Yaani watu wakitembea, wakifika kule wao wanakuonyesha jinsi watu walivyokuwa wanatembea na sauti zenu mnazisikia, kila kitu mlichokuwa mnaongea. Sijawahi kuona uchawi kama huo. Uchawi huo haupo duniani, ni mkubwa sana. Sijui wana uchawi wa aina gani. Msikilizaji, Mzee Ngende hapa alikuwa anaelezea zile video ambazo alizokuwa anaonyeshwa, mambo ambayo wale vijana waliyafanya. Kijiji hiki cha Mbwete hawajui hata televisheni ni nini. Wao wanaamini mtu akirekodi na kuonyeshwa kwamba mambo yalikuwa yanaenda hivi na vile, anaamini ule ni uchawi kabisa. Msikilizaji, unaweza ukafanya tathmini kwenye kichwa chako, hiki ni kijiji cha aina gani? Basi waliongea pale, lakini Mzee Ngende akamaliza kwa kumpa matumaini kijana wake huyu, mtoto wa mdogo wake, akimweleza kwamba tafiti yake ya kuwaloga na kuwamaliza kabisa wale iko mbioni na ikifanikiwa atawaangamiza kabisa kabisa. Basi kule njiani napo walikuwa wanaendelea kujadili vijana wale. Jamani, unajua mimi siamini. Salmina alikuwa akiongea. Ha, kwa nini sasa wewe hukuelezwa mambo yote? Ulikuwa hujui kabisa kwamba mambo ndo yatakuwa hivi? Huku bana ndo hivyo, ushukuru Mungu hata tuko hai. Ha, wewe acha tu. Jamani, mimi siamini ujue. Kweli tumekimbizwa ule baba se. Siku ile kumbe ameturuhusu lakini alikuwa hataki. Mimi mwenzako angalia hadi kiatu changu kimechomoka. Alikuwa anazungumza wakati wa Salmina alikuwa ameshika kiatu chake kimoja kwa mguu mmoja ambacho alikuwa amekishika kwenye mkono, kiatu cha mguu wake mmoja ambacho tayari kilikuwa kimekatika mikanda na hakivai kuvaa, akikishika na huku akiendelea kuangalia ni sehemu gani anaweza akapata fundi wa viatu, lakini hakufanikiwa kupata. Waliendelea na story wakiwa wanatembea. Ah bwana, wewe bwana, niwaambieni kitu. Tuendeleeni kuishi nao hawa hivi hivi, lakini hiki kijiji lazima kibadilike hiki. Haiwezekani aisee. Yaani watu wanaamini uchawi vibaya mno. Watu wanatumia maji ya hovyo. Watu wakiumwa huku. Umemsikia yule mzee pale, mzee wetu pale Isanzu alivyokuwa anatueleza kwamba kuna kipindi kulitokea ugonjwa huku wa mizimu, wanasema ulikuwa unaua watu wengi sana, wanaharisha, wanatapika afu wanakufa. Kama hajafa wanabebwa. Anasema huo ugonjwa ni hatari, ulitokea kwamba mpaka wale watu ambao waliwabeba huko kwenye msitu wa Nguru kule walipoubeba bado eti nao wakafa. Afu anaamini kabisa kwamba eti ni mizimu. Si kipindupindu hicho jamani. Si kipindu hajui. Yaani akiongea dalili zote za kipindupindu lakini hajui. Sasa I say, wanajua kipindupindu nini hawa? Yaani ukiona hata jinsi ambavyo wanavyojisaidia hovyo hovyo. Hapa kipindupindu kikibuka lazima wafe watu wengi sana, afu wao wanakwambia hata hivyo sijui kiliishaje. Yaani Mungu tu hapa aliwahurumia. Au kwa sababu yani sijui kwa kweli nisemeje. Sasa walikuwa wanajadili pale njiani jinsi ambavyo magonjwa yalivyokuwa yanawamaliza watu pale, na wao wakiwa wanaamini ni masuala ya mizimu na mikosi, na wala hawaamini kabisa kwamba ni magonjwa ambayo yanatokana na uchafu ama kitu kingine. Basi bwana, vijana wale walitembea wakaondoka na wakafanikiwa kufika nyumbani. Wakachukua data zao pale ambazo walizokuwa wanazo na kuanza kuziandaa vizuri. Wakati wanaandaa zile data, kidogo walisikia simu ikiwa inaita. Simu iliyokuwa inaita ilikuwa ni ya Judy. Judy alipokea simu ile. Vipi mambo? Poa jamani, habari za huko? Safi. Jamani, nimewatafuta toka majuzi siwapati. Nimempigia simu Deo hapatikani. Kuna nini huko jamani? Ha, jamani, Zuena, wewe unauliza kuna nini huko na wakati wewe ndo unajua kabisa kwamba huku mtandao unasumbua. Sasa unashangaa nini? Ina maana wewe hujui? Kwa hiyo ni swala mtandao. Ndio. Naweza kuongea na Deo jamani? Deo huyo hapa, ongea naye. Pale basi alimpatia simu Deo na Deo akaanza kuongea na mpenzi wake. Hello jamani baby, mambo? Mambo poa sana bwana, niambie. Safi jamani, nimekumisi toka majuzi. Jamani. Niko salama kwa kweli. Nikwambie kitu. Tui, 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 tui. Pale pale simu ilikata msikilizaji. Mtandao ulikuwa umesumbua.
na hawakuweza kuongea tena. Walizidi kulalamika pale. Ah, jamani huku bwana sijui nini huku na kule, wakaongea sana. Basi Suma alitoa maelekezo kwa wenzake pia. Ase, msisahau kwamba mpaka leo hapa tunapaswa tumalize kuzichakata hizi data vizuri ili tuweze kumtumia mkuu wa kitengo kule kazini, kwa sababu hizi data lazima zifike kule leo leo. Jamani, sasa hizo hata kufika kwenyewe kwa mtandao huu kweli tutafanikiwa kutuma? Sijui jamani. Yaani email zenyewe unafungua kwa mtandao unasumbua. Ah, bana, hayo ni mengine. Tutatafuta mahali popote pale ili mradi mtandao ufae. Lakini hizo taarifa zinapaswa zifike. Kwa sababu mtandao unasumbua. Lakini jana leo asubuhi niliona message ya mkuu wa kitengo kule akiwa anauliza kwamba data mbona hamjaanza kuzituma? Kwa sababu mnajua kabisa tunapaswa tutume data kila siku iende kwa Mungu. Nimemjibu na ile message imeenda, sijui sasa imefika au vipi, kwa sababu mtandao. Itabidi tutafuta kwa namna yoyote ile mpaka tuweze kutuma hizo data. Basi bwana, walichakata zile data zingine na hatimaye wakamkabidhi mkuu pale Deo ili aweze kuzituma kupitia kompyuta yake ili ziende moja kwa moja kwa mkuu wa kitengo cha utafiti na uelimishaji kule ofisini kwao. Basi bwana, baada ya pale walipochakata zile data vizuri na Deo kuzikabidhiwa, Deo alianza kutuma. Wakati alipojaribu kutuma kwa njia ya email, mtandao ulikuwa unazunguka tu, mara mara minara iondoke yote, mara irudi, mara iondoke. Basi jamaa mmoja ambaye alikuwa na yeye pale alikuwa anaitwa Danford, akaeleza, "Isee, hebu tuwaulizeni wenyeji kwamba mtandao hapa tunaweza kupataje?" Jamani, mtandao unawauliza hawa wanajua mtandao hawa, kuna kitu wanajua. Ah, kuna kitu bwana, mbona kuna mzee nimemuona akiwa na simu yake. Ah, sawa anajua. Simu. Haya, ngoja tuulize. Walijaribu kutoka nje na kutafuta kijana mmoja kumuuliza ni wapi mahali ambapo mtandao unaweza ukashika vizuri. Mtandao ushike vizuri, mtandao. Mtandao gani? Yaani mtandao kwanza ni nini? Yaani tunamaanisha mtu anapohitaji labda kupiga simu au kutumia WhatsApp au kuingia Google, namna gani anaweza akiwasha data ili mtandao ushike vizuri ili aweze kutuma taarifa zake. Bana wewe mbona mimi sikuelewi? Mbona vitu vyako vyote unaongea vya kijinga? Unaongea ujinga gani hapo wewe jamaa? Yaani unapozungumzia internet unasema internet si nini hapo? Unamaanisha mishale ile ya nani, ile mishale ile ya sumu ile, au ile mishale ya sumu ya kuwalengea wanyama, au unamaanisha ipi? Ah, bana sio mishale bana, nawe rafiki yangu vipi? Sio mishale, sio mishale hizi ni nimekuuliza ni internet, yani wewe huelewi kabisa. Ah, bana wewe labda umwangalie, msubiri yule jamaa anayekuja kule. Mwangalie yule, msubiri yule anayekuja umuulize. Yule jamaa alitaka kuondoka na kuacha pale. Kidogo akamwambia, subiri basi tuwaulize mkiwa pamoja, mnaweza mkatusaidia. Kidogo kuna jamaa alikuwa anakuja akiwa yuko kwenye punda huku akiwa amebeba vibuyu yake makubwa, anaenda kuchota maji. Akaja pale wakamsimamisha, akasimama, akashuka. Wewe vipi poa? Ase, eti sehemu gani tunaweza tukapata mtandao mzuri unashika mtandao ili tuweze kupiga simu labda? Mtandao mnaweza kushika mtandao. Kwani pale pale wamewakataza kushika? Ah, kushikaje sasa, wametukatazaje? Nasema kwani nyinyi mko wapi? Si pale kwa mzee Isanzu? Kwani pale wamewakataza kushika? Huku bwana huwa wakitaka kuwinda ili mshike hapa, mnawatuma wenyeji. Mwenyeji wenu kwani hajawaambia, hajawatumia, hajatuma vijana kwenda kuwashikia hizo nyama mnazosema ili awaletee? Ah, sio nyama. Sio nyama jamaa bwana nawe. Yaani interneti, mtandao, yani mtandao, yani uelewi yani. Si ndio umesema kushika mtandao kwamba sehemu gani mnaweza mtandao unaweza ukashika vizuri? Yaani hao wanyama mimi sijui nyinyi kwa nini mnawaita hivyo, lakini sisi wanyama ambao tunakamataga huku tunawashika vizuri ni hata mbuni.
Ndege yule wakubwa kule. Huwa tuna namna tunawatega, tunawashika. Ukitaka kushika nyumbu unawashika. Digi digi paa tunawashika vizuri huku. Kwa hiyo ukitaka kushika nenda maporini kule. Msikilizaji, unajua hapa walikuwa hawaelewani kabisa. Yaani jamaa wakati anazungumza kuhusu mtandao kushika, wao wanazungumza kuhusu kushika wanyama wa porini, ndicho kitu ambacho wanachokijua peke yake. Hawaelewi kabisa habari ya kushika mtandao. Pale sasa walikuta wameishiwa na nguvu. Wakasema aisee, basi poa, nyinyi endeleeni na ratiba zenu, tunashukuru, ngoja tutauliza watu wengine. Simumuulize mzee hapo. Mzee Isanzu mbona anajua namna ya kuwashika? Au nyinyi mnauliza nini bwana? Bwana mimi msinicheleweshe bwana, mimi ngoja niwahi. Yule jamaa aliwasha punda wake. Akamstua punda akaanza kutembea. Punda alipoanza kutembea akamtuliza tena, subiri. Akampakia na ule jamaa mwingine ambaye aliyemkuta akiwa anaongea na wale wa jamaa pale. Wale wana kikundi cha utafiti. Yule jamaa mwingine naye akapanda, akawa amepanda sasa punda mmoja, watu wawili. Punda akawa anatembea huku wakiwa na madumi yao pale. Huyo wale jamaa walirudi ndani wakaanza kuongea, wana kikundi aisee. Mambo yanazidi kuwa magumu aisee. Hivi unajua watu huko hawajui hata ukizungumza mtandao ni kitu gani. Wanaanza kutuambia sio wanyama gani, sio mbuni, sio nyumbu huko porini, yani wanaongea vitu ya kijinga kijinga kweli yani. Acha bana watu wacheke waliokuwa wamebaki ndani. Walicheka sana. Jamani, wanaeleza hivyo. Vero sasa naye pale akacheka mpaka akawa analala. Akasema jamani, wanawaambia kushika internet ni kushika wanyama wa porini. Bwana. Luka naye akacheka pale, Luka akawa anacheka. Wakawa basi wanacheka mle ndani, lakini wakati huo Sumaya akaanza kusisitiza, washikaji, sasa tunafanyaje? Unajua tunacheka hapa lakini mwanangu hiyo kazi inapaswa iende leo. Huku maeneo huwezi jua, unaweza ukashangaa hapa hapa watu huwezi jua wanapanga nini. Wanaweza hata wakavamia vitu vikaharibika hapa, kwa hiyo taarifa zinapaswa ziwe zimeenda kule. Basi bana waliendelea kuwasha data zao pale, kuhangaika na mtandao, kuhangaika hangaika pale ndani kidogo, mtandao ukawa unashika kwenye kona moja hivi ya hema lao. Walifanikiwa kurusha zile taarifa zikaenda. Japokuwa kwa kuchelewa, lakini ziliingia katika email ya mkuu wa kitengo ambaye alikuwa ni Profesa Tibu. Profesa Tibu ndiye ambaye email yake ndiye aliyekuwa mkuu wa kitengo cha uelimishaji na utafiti katika ofisi zile za maendeleo katika vijiji. Basi alizipokea zile taarifa. Kidogo pale mtandao ukawa unashika, watu wote sasa wakawa wako busy na simu zao, wanachati sana. Wengine wanachati na madem zao, wengine ambao wale wako huko mjini. Mambo yakawa ni mambo sana. Story nyingi pale ndani, mambo kibao. I say, acha kabisa. Mambo yalikuwa ni moto moto vibaya mno. Kidogo wakakaa pale na watu wengi wakapitiwa na usingizi kwa sababu usiku sasa ulikuwa umeshaingia. Mmoja wao pale alianza kunyanyuka na kuanza kupika haraka. Akapika na akakaribisha wenzake, akawaamsha waliokuwa wamelala, wakaanza kula chakula. Walipokula chakula wakamaliza kuangalia, kweli bwana, taarifa zile data zote zilikuwa zimeshaenda. Walifurahi sana pale wakisema sasa hapa kazi tunaendeleza upya. Kwa sababu kazi za mwanzo tumeshazipata, tunapaswa tujue kila kitu kuhusu hiki kijiji. Walisema sasa hapa asubuhi jambo la kwanza ni kuhakikisha wanampeleleza vizuri sana Tuta ili aweze kuwapa taarifa nyeti na kila taarifa kuhusiana na yeye. Kweli bwana, asubuhi ilifika na wao sasa kama kawaida walimchukua Tuta wakaanza kupiga naye story. Kwa hiyo Tuta, wewe hapa kwa sasa hivi ni kwamba tayari unafanywa ukeketaji lini sasa? Mimi kwa kweli ni nafikiri nasubiriwa ni muda kidogo tu. Masika haya haya ndipo mimi nakeketwa. Baada ya hapo kama nilivyowaambia nitakaa kwa bibi, kisha nitakabidhiwa kwa mume wangu. Ndizo taratibu zetu hapa. Sasa huwa huwa wanakupaka dawa gani? Wanampaka dawa gani mtu ambaye wamemkeketa? Yaani akishakeketwa wanampaka dawa gani ili aweze kupona? Huwa huku vitu ambavyo vinatumika ni mavi ya ng'ombe. Yaani kisha katwa ile sehemu wanakandika kwa mavi ya ng'ombe pale.
Wanakupaka pale na madawa mengine yale unakunywa. Hivi haumii sana? Unaumia, lakini wanakushika. Yaani kuna wabibi pale wanakushika sana kwa nguvu. Lakini pia wanasema kama ukiweza kujikaza vizuri usiwasumbue wakati unakeketwa, basi kuna zawadi unapewa kwa sababu unaambiwa wewe ni shujaa sana. Ndiyo. Kwa hiyo sasa Tuta, wewe kwa kipindi hiki unafurahi kufanywa tukio hilo? Sio kwamba nafurahi au nakataa, lakini ndio hivyo, haukubali ukatae, lazima hilo tukio lifanyike na lazima uolewe. Na yule binti ambaye alikuja hapa jana akiwa na mimba, yeye mbona sijamuona kama sijamuona mume wake. Mume wake yuko wapi? Yule hana mume, yani mume wake sio kwamba hana mume, yani mume wake ni kwamba hajaolewa bado. Na yule anaitwa king'oro. Yani kwa mila ni kwamba ukipata mimba ukiwa nyumbani unaitwa king'oro, na kuna adhabu ambazo unazipewa, na sio wewe, anapewa adhabu mzazi wako.
Na vipi huyo mtu ambaye amempa mimba yeye?
We mwanaume huku kwetu haguswi. Mfumo wetu huu, mwanaume haguswi. Yaani mzazi wa mwanaume hafanyi chochote wala yule mwanaume, ila wa kike inabidi apewe adhabu. Kwa sababu tayari amepewa ujauzito, mtoto wao amepewa ujauzito. Kwa hiyo wazazi kama wameruhusu mtoto wao amepewa ujauzito, ni malezi mabaya, anapewa adhabu.
Na adhabu yenyewe inakuwa ni kama nini?
Adhabu ziko nyingi. Lakini
basi msikilizaji, tunataka kufahamu maongezi zaidi na nini kuhusiana na simulizi hii na maongezi ya Tuta akiwa pamoja na vijana wale wafanya research. Hebu tukutane katika sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya 4. Sehemu ya 3 ndipo inapoishia hapo. Nikikuaga bye bye ndani ya simulizi tulivu. Tukutane katika sehemu ya 4. Msimuliaji wako ni Simulizi Tulivu. Simulizi yetu ni hii, asili yetu, kijiji cha ajabu. Nikuambie tu msikilizaji, sehemu ya 4 ni ya moto vibaya mno. Usipange kukosa. Cha msingi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii ili uweze kuenjoy na kufurahi sehemu ya 4 itakapokuja. Bye bye na karibu tena.